Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena Novemba 9 mwaka 2023. Mimi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo kadha kadha ya kimichezo ambayo yanakuwa yanatokea kila siku iendayo kwa Mungu. Yes, na mimi nahakikisha nazisogeza habari zote kali. Popote pale ulipo nitakufikia tu bila shida na bila wasiwasi wowote. Bwana, kama ndo kwanza unaungana na sisi siku ya leo, basi nikwambie hakikisha unabonyeza button ya subscribe ambayo iko chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya kile ambacho tutakuwa tunakipandisha kila siku kupitia hapa. Bwana, kumekuwa na shida kubwa sana hivi sasa kwenye upande wa marefali kwenye ligi yetu hii ya Tanzania Bara NBC pamoja na ligi zote ambazo ziko chini ya TFF. Yes, malalamiko kwa marefa yamekuwa yakitokea kila mechi. Marefa amekuwa akipewa malalamiko kutokana na maamuzi yao ambao wamekuwa wakiyafanya. Siku ya jana kulikuwa na mechi kati ya Coastal na Yanga, maamuzi yaliyofanywa na refa nafikiri watu wengi ameweza kuwaibua na kuwafanya waweze kuzungumza kwa kile ambacho kilitokea kuwa hakikuwa sawa. Tuliona Aucho alivyompiga Ajibu, lakini refa ya kuchukua hatua yote, lakini ile ilikuwa ni kadi nyekundu ya wazi kabisa, lakini jamaa hakuweza kupata hiyo kadi nyekundu, hatimaye imeisha hivyo. Na hili ni tukio la pili kwa Aucho kufanya hivyo. Nafikiri kuna kila sababu bodi ya ligi na watu ambao wanasimamia mpira kuweza kumuonya aidha kwa kumpa piga faini ama kwa kusimamisha kucheza soka. Jemedari Said ambaye pia ni mchambuzi wa soka kutoka hapa Tanzania, yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema nchi haina waamuzi kabisa, hakuna kadi ya njano kwa kosa la kumpiga mwenzio. Khalid Aucho alistahili kadi nyekundu, ila mwamuzi Mwandembwa anemun kwa kadi ya njano. Yes, amemwonya kwa kadi ya njano. Anasema hakuna shaka kwa nini hatuna waamuzi kwenye AFCON kwa aina ya waamuzi kama huyu Mwandembwa. Yani unamuona mchezaji kampiga mwingine kiwiko, alafu unamuonyesha kadi ya njano. Kosa la kupiga au kupigana kiwanjani ni kosa la kadi nyekundu tu, hakuna justification yoyote. Comment ni nyingi sana ambazo watu wameweza comment. Wanasema Felix anasema usimpangie refa cha kufanya, mwacha achezeshe anavyoweza, yeye ni nchi hii ni nchi huru. Anasema VAR ipo Ulayani, makosa tunayaona. Arteta analalamika sembuse huko Tanga gizani kabisa. Hata nyie wachambuzi mtakiwa muwe AFCON mkichambua mechi kule na Sky Sport, sio kulalamika kutokea Mkwakwani Tanga. Anasema alimpiga Msonda hujamuona au ndio tano zile zimekuchanganya. Anasema game za Yanga mnasubiria makosa tu, ila Yanga akishinda mpo bize, baada ya siku mbili ndio mnaposti. Anasema sawa, anasema hili mbona tulijua lazima kiungulia kikupande msimu huu. Katika matukio yote leo uwanjani umeliona la Aucho tu ndio refa kazingua. Anasema wewe umemuona Aucho na Ibrahimu Ajibu naye amefanya kosa lile lile pia. Kama ungekuwa kumpiga mwenzio red card, kosa hiyo ni wangebaki saba uwanjani. Punguza miamuko na ushabiki wa kishamba. Anasema hii ni zamu yetu kubebwa mpaka mjute. Anasema wewe bwege ukuona Msonda akipigwa ngumi na ndio tano bado zinakuumiza. Okay. Anasema umemuona Aucho tu ila yule jamaa wa kosa alimpiga mwenzie bila ya mpira hukumuona. Da ase anasema nchi ina unafiki mwingi hii. Mara ngapi Chama anacheza rafu hatari sana tena za kumvunja mtu mguu, lakini hajawahi kupewa kadi nyekundu. Na Ajibu naye alistahili nini? Punguza ngenga. Anasema kuna kitu alimdaka Mudathir miguu ujue game iliyopita kama vipi. Endelea kuposti msimamo wa ligi kama ilivyokuwa desturi yako, au saizi simu inagoma. Jemedari bana anasema ongelea na ile mtu anapewa kadi mbili za njano na hatoki uwanjani, au hili la Aucho ndio umeliona. Anasema okay. Hizo ni comment tu ambazo napita sasa, bado hujasema kaka, na bado anasema unaumia na ushindi wa Yanga ukiwa wapi? Jemedari anasema meza sumu ukalale kama imekuuma. Anasema huyu naye sawa sawa. Hizo ni comment. Anasema hasa makosa ya refa yanahusiana nini na nchi?
Boy. Okay, sawa. Comment zingine sio nzuri zaidi kwa sababu unajua mashabiki wanakuwa na hasira na vitu kama hivyo, mambo yanakuwa mengi zaidi. Anasema kumbe upo ile penalti jana ya Kapombe hukuiona, au kinawasha tu hapo unahitaji kukunwa, yaani Yanga inakukela nini? Anasema una haraka mpaka unakosea, tuliza wenge. Anasema mbona sijaona ukisemea ya Aziz Ki ile faul ambayo amefanyiwa. Anasema kama alimpiga Akpani Mbalali na hajapewa adhabu, si ndio maana anaendelea hivyo? Anasema kazi kweli, ndio baba yangu mdogo Jemedari Gongwazi, wanaona kama hii nchi ni yao. Kanyaga twende, tumechelewa sana baba. Yes, hizo ni comment tu kutoka kwa wadau mbalimbali wakitoa maoni yao kuhusiana na soka, mambo ambayo yanaendelea kwenye upande wa mpira wa Tanzania. Bwana, asante sana kwa kuwa na mimi, endelea kutusapoti kwa kutufuatilia na usisahau kubonyeza button ya subscribe. Ingia YouTube, tafuta Mashushu TV itakuja hapo, bonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashushu TV, the brand of East Africa.